In my heart and is keeping me alive. Jesus is keeping me alive.
Haya, kwa majina ni Julius Nyawire. Karibuni Nazarene Children's Home. Nazarene Children's Home ilianzishwa the year 2004 na my mom together with my late dad. Kutoka 2004 up to date tuko tu hapa mahali hapa Nazarene. Wale walianza, wale watu walikuwa wa kwanza, walikuwa ngapi? Watatu. So watatu kwanza, kuendelea polepole. Au nasikia kidogo, napigiwa simu na polisi, kuna watoto wamepotea, kuja uchukue ke nao. Wazazi wakipatikana utafanya nini? Utapatiana. Saa zingine tukienda tukichukua, hakuna mzazi. Kuna wale pia walikuwa abandoned along the road kiwa wadogo, naambiwa kuja uchukue, tumekuwa nao hapa mahali tumewalea. Sasa ni wetu, si wote ni jamii moja. Si tuko hapa hapa Nazarene, tusemage ati hiyo imetoka wapi ama wapi, hapana. Si ni jamii moja, familia moja, tumependana, tunashirikiana kwa kila kitu. Hapa mahali kama ni chief akipiga simu ama wale, kuna wale pia wanatoka from other children's home, wale wanakuwa referred to Nazarene, tunawachukua. Juu pengine mtu amesema kwake mali yuko ni padogo, sasa hawezi kwa nini accommodate wote. Nakuja hapa tunachukua, tunakaa nao, hata document zote za watoto tuko nao hapa mahali. Sasa hata mkitaka tunaweza onesha ndio mjue mko mali safe, si mali ile illegal, si ni kweli? Yeah, hapa tuko mali safe, kila kitu ni kiko sawa. So kutoka hapo tuko hapa mahali tunang'ang'ana tu, si hata vile nasema Atieno mtoto wa Afrika, vile mmekuja, Mungu ni mkubwa na tunawakaribisha na mzidi kukuja, msikose kuja kwa hapa Nazarene. Toto wanakuwaga ni 47, lakini kuna wale wengine wamekuwa kubwa, wamemaliza form 4. Unajua kwa sheria ya ile Children's Act, kisha maliza tu form 4 akichukua ID hawaruhusiwi kukaa wapi? Hapa mahali. Sasa tunawatoa nje, tunakombolea nje, ndio pia kutafuta waweze kutafuta nini riziki zao. Pia kuna wale tunapeleka training, kuna wale pia wanakuja hapa wanasema hapana, mimi vile sasa mmekuja, naweza kuja sema mimi nimefurahishwa na Jane ama huyu namchukua, sasa nimemaliza form 4, wacha nimpeleke course fulani. Hivyo ndivyo tumekuwa sasa. Wale walienda kwa sahii, wale tuko nao tuko 39, wale tuko kwa sahii. So mimi nimewakaribisha, msiogope. Yeah. Sasa mkiona wengine hawako mnashindwa, hey, wako 39 lakini hawatoshi. Kuna wengine pia ni wakubwa, si ni kweli? Sasa nimesema hao wakubwa tunaweka pending. Yeah. So unajua tu vile kuna kuwaga. Sasa lazima pia tukue tujichunge. Yeah. Asanteni. Yes. Through Nazarene Children's Home pia tuko na shule. Tuko na shule. Mwele watoto wanafanya nini? Wanasoma. So kutoka hapo ndio pia kuna wale watoto wanatoka from outside pia wanajoin nao wengine wapi? Kwa hiyo shule yetu. Shule yetu pia inajiita Nazarene Center School. Iko hapa tu mahali chini. So Atieno mtoto wa Afrika, ukipata wale wanaweza kutusaidia hapo chini hapo kwa shule, textbooks tunawakaribisha. Mtuletee ma textbooks, exercise books, makalamu, alafu shida ni kung'ang'ana kulipa walimu, stress. Lakini inabidi tufanye nini? Tung'ang'ane. Juu najua mahali muko mnaweza enda mseme naweza pata shule iko chini tuinue. Karibuni Nazarene School. Si ni kweli? Vile umekuja Nazarene Home, karibuni pia Nazarene School. Ama hata tukitoka hapa Atieno naweza kuiba dakika kidogo na mwingine twende nikuoneshe ndio uamini. Si ni kweli?
Hiyo suti ni tamu. Hi y'all, hi. I've had an amazing time with the children. Right now we are going to see the school where they go to. There is a Nazarene Children's Home and there's also Nazarene School. And we are going with my friends. I came with my friends. So we are going with them so that we can check out what we can do, where we can help. And yes, we're going to have fun. Let's go, let's go, let's go. Come with me. So I'm thinking we can do a cleanup in this area. We can come help out. You know, at times an environment where someone comes from dictates what they are planning to do, what they're considering to do in life. And if we can be able to create an environment for these children that is way better, I think it can also affect their mind. A clean environment, a clean mind, clean education, we have a cool time. So that is another project that we will work on. We will come clean up this place, work with a group of people, young men, young women who really want to impact people's lives. Clean up this place. Soweto can be cleaner than this. And yes. Tuendelee, tulikuwa tunaenda kwa shule. We're going to the school. From a distance, you can see the school, that's Nazarene Center, and they have a school. So I believe the things that we want to do with this school is see if we can change the buildings, how they look. We can help in getting school fees for these children. We can get some books for them. As we were talking to them, we discovered that they needed some books, some textbooks, some exercise books, writing materials, desks, and also their teachers need some payment. So these are some of the things that we are going to discuss with the people and the management of the school so that we see where we can help. And also we can call on you as a person, as someone who's following me, who's trying to understand the journey of a child in Africa, and that we can help them get what they need for this particular school of theirs, Nazarene Center School. This is the school that they have set up from the children's home. And here we are. Karibuni, karibuni sana. You remember Mr. Julius? He's the one who has brought us to see the school. And yes, my family, the Atieno family. They're here so that we can see if we can come together and do something for this school. Yes, Mr. Julius, tuambie kuhusu hii shule.
Shule iko chini ya Nazarene Children's Home. Ndio Children's Home ilianza 2004 na hapa ikaanza 2006.
206.
Yeah, 2006 after tulipopata sasa certificate from the government. Yeah. Sasa ndio ilianza, tukaanza na baby class by that time. Tukang'ang'ana polepole, baby nursery, pre-unit, 1, kienda mpaka wale walifanya exam wa kwanza walifanya the year 2012. Yes.
Class 8? How did they perform?
Yes, class 8.
How did they perform?
Wako katikati.
Average.
Yes, average.
Why do you think they are not hawakimbishani na wale wenye wako kule juu, wenye wanaonekana kwa TV?
Asante kwa hiyo. Ili tunafanya, unajua ni vile sasa malipo yetu hapa, wale walimu tuko nao si wale qualified kabisa. Yeah. Lakini wako sawa. Alafu na pia na ma textbook.
Wewe usiseme hawako qualified kabisa.
Yeah?
Hey. Italeta shida, italeta shida. Wako qualified lakini bado hawawezi kucompete na wale ambao wamefanya degree, masters.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, yeah.
Naelewa, naelewa. So also the quality of the education for the teachers is still on the lower side, and so they are hoping that they can get better teachers so that they can be able to get better results. Ndio?
True, yes.
Okay, and so far wanafunzi wangapi wamepitia hapa? Roughly.
Wengi. Hata tuna wengine hata wamefika mpaka university from here.
Okay.
Yeah.
That is good, that is good.
Yes.
Wacha tuangalie vile madarasa yanakaa alafu tuone tunaanzia wapi.
Sasa angalia zingine.
Maybe we can look at these ones. These are the desks that they have. And then you can see, honestly, they don't have somewhere they can store their books. They don't have, and even how do you write on this table? How do you place your book on this table to write? We need desks. When you look at the writing board, we can improve the quality of these writing boards that they have.
I think we can modernize this particular area, and we can modernize these particular classes. If we come together, work together, we can modernize this. You see? Hii ni nini kuku?
Pia ni another class. Sasa hizi ndio zile main. Yeah.
Ah, okay.
So hapa playgroup na playgroup.
How many classes are shared here?
Here we have playgroup,
Play group, eh?
maybe just
So the whole of nursery. So babies, we have PP1 and PP2 in this hall. How do they learn? Is there a partition of some sort, or it's just in this corner, that corner, that corner?
we normally put the sacks to separate.
Sacks.
Yeah.
Gunia.
Yes, separated.
Wow. So sacks are used to separate the babies, the PP1 and PP2.
The classes, yeah.
It's just one main hall partition using sacks. And as you still see, there are no windows. There are no blackboards. There's just... Yeah, we need to work on something. And still the desks. How do you write on these desks?
Yeah.
They are surviving.
Yes.
It's better than under a tree, but still we can work on something. At least the toilets are modern. The toilets are modern.
Yeah.
The toilets are better, but girls, wait, girls, staff, pre-primary. What about the boys? Where do the boys go to the toilet?
We have another one here, and
Oh.
We have an executive door.
also we have two more the other side.
Outside.
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa, but this, at least this is good. This is good enough.
Thank you.
It is made of stone. Eh?
Yeah.
Toilet stone, class mabati.
Yes. But thank you.
We need to swap that. We need to work on that. But I believe there's something we can do about this particular environment. It is good enough space to set up a proper school, a modern school. We will look and we will ask for help for people who believe they can contribute something. You can think about books, desks. You can say you'll put a wall and anyway, contribute. There's a till number down here. Just work on it. Let's change the environment of Soweto and give them a good education.
And so this is our main office. Lakini sasa hivi hatuna key.
This is the main office.
Main office here.
So when you come into this particular center and this school, this is the main office. This is where you get the receptionist, and they guide you on what to do, how to pay your school fees, where your classes are.
Yes. Yes. Yeah.
These are the people who actually guide you throughout the school.
Yes.
Okay.
So come this side.
Main office.
Ukiona from this side, unaona ile shida. So unaona hii.
Oui, sewer.
Sasa hii ni hata sisi wa unaona hii ni ile maji kukinyesha.
Hii maji yote.
Eh? Kukinyesha huwa floods.
It floods.
So ikiflood yote inaingia kwa main office and that class.
Ah. So basically they need to work on a drainage. You need to work on a drainage around here.
Hata hapo unajua hii ni tofauti ya someone.
Ah.
Also this one where we start.
So basically the side, that side, the drainage from the school needs to be worked on and then lifted.
Yes.
Ah. Okay. Wow. This is sad. And there's nothing we can do about this land. And if you talk to the owner of the land,
Maybe we can agree so that you can buy it.
Perhaps buying.
we can buy and just do a change completely.
Buy it. Yes. Yeah.
But before that, we can do, let's say, a proper foundation on the other side, a proper drainage around the school, and also lifting up.
Foundation. Yes. Yeah.
That's why that I would actually talk to this particular young man here. This young man does a lot of construction, and he can advise us on what to do about this.
Yes. Okay.
But he has a very beautiful business. He's working with serious people, changing Kenya, and using his expertise will work for us, especially for this.
Thank you.
Yes, we can work on a budget still. If you're willing to contribute, there's a till number down here.
Just contribute and say, okay, this one is for the desks, this one is for books, this one is for doing the drainage, this one is for a wall, this one is for ICT. I mean, we will want to use some computers in here, and we say, okay, I'll buy a few laptops for the children. We want to have at least a first class school around this area. Let's change Soweto. Let's change Soweto. And I believe a school and the children's home can do that. It can do that. Yeah. Wow. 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 Hamjambo! Hamjambo! Tulikuwa na zawadi kidogo ile ambayo tuliweza kama marafiki kukusanya kiasi, tukaleta. Kuna chakula, kuna manguo, nilisikia kuna shida ya manguo sana, kuna manguo, beddings tutaleta. Kuna pia beddings, tumeambiwa tunataka beddings, si ndio?
Yes.
Tunataka beddings, eh?
Yes, yeah.
Tutaleta pia beddings.
Asante.
Vitabu tulisikia, so ile kidogo tukakimbia nje tukaleta vitabu kidogo isaidie mahali fulani tu kidogo.
Asante. Si kidogo.
Kuna vyakula, kuna nini tumesa. Oh, kuna pads nyingi sana za wasichana, wavulana, boy child hatujawasaidia. Tutaleta football. Tutaleta football, si ndio?
Na mafuta ya kujipaka
Oh, mafuta ya kujipaka pia wanataka.
na boxer.
Na boxer pia tutaleta. Boxer na panty na kila kitu tutafanya nini? Tutaleta. Hizi safari ambayo tumeanza alafu tutaacha twende kwingine. Tungependa tuone huyu amekuwa, amefika kiwango fulani, si ndio? Kwa hivyo tutatembea na nyinyi, Atieno atatembea na nyinyi kwa muda fulani.
Asante.
So that tuwasaidie at least mfike mahali fulani, na nyinyi mkishafika pale mtawasaidia wengine, si ndio? Julius, tunasema asante sana, tafadhali karibia. Hizi ndio zawadi ambazo tungeweza kuleta wakati huu, na tunaomba Mungu atufanikishe tuweze kuleta zingine wakati mwingine.
Asante. Asante.
Yes.
Si mimi pia niseme nampenda mpenda. Nampenda mpenda.
Nani?
Nampenda mpenda.
Nani?
Msichana mmoja.
Nani?
Mrefu kidogo. Maureen, karibu. Maureen.
Oh my goodness.
Asante sana. Sijui tutashikilia nini.
Ndio nilikuwa nataka kusema Maureen ukiwa hapa
Kuna mizigo tupitishe tu.
Yeah.
na Madam Matilo, mimi pande yangu nisiseme ni kidogo, ni mingi.
Yeah.
Hii si kidogo, si ni kweli? Juma limetoka, eh? Mungu ndio anajua, si ni kweli? Eh? Bila nyinyi kukuja tungeiona, tungeiona. Atieno jibu na Maureen.
Mungu anajua.
Mungu anajua, si ndio? Juu bila nyinyi kuja kuileta hatungeipata. So ni mi na tunasema haya.
Songa mbele kidogo.
Sasa ile tunasemaje ile? Ngoja, ndio tunasemaga. Alafu ehe, ehe, alafu nasema welcome to Nazarene. So karibu.
Thank you very much. Asante sana.
Asante. Nimesha.